Kwa kweli sitaki kuongelea huko, kwa kweli mimi nilikuwa sifeli kwenye
Wewe mwamba kabisa huko. Mbona unaonekana kama ulikuwa na feli wewe?
Aise, siwezi kufeli kakaangu kwenye mambo kama hayo, siwezi kufeli, ila wanaume hata uwape nini kakaangu, hata sasa hivi uwachukue uwabebe mgongoni, uwaogeshe, uwachukue usijui uwapeleke wapi. Mwanaume akishaona sketi fupi, akishaona tako, basi kachanganyikiwa. Kwa hiyo kakaangu, mimi unavyoniona hapa, kutoka kwenye mahusiano watu wanasema ni ngumu, lakini kutoka kwenye mahusiano ni kitu rahisi sana. Alafu sisi wanawake tumeshategemea kwamba hivi ukimtegemea mwanaume, ukishamuona mwanaume akishaona kwamba unamtegemea kwa kila kitu, kwamba naomba 200, naomba 300, anakuchukulia poa. Lakini sasa tafuta pesa yako, kaa vizuri, tafuta pesa yako, fanya biashara uone.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media pote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, bila kusahau TikTok unapatikana kwa ukubwa zaidi. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea yale matukio yote ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali. Yaani tunadondoka ndichi alafu tunakusogezea yale matukio ambayo yanafanya poa kupitia maeneo mbalimbali. Bana, hii hapa inaitwa Swahili Codes, chimbo moja tu ambalo tunakupa yale matukio kutoka Uswahilini, tunakusogezea hapa kupitia Njaro Media ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, sasa hapa nime step in na nimekutana na dadangu ambapo kuna mengi ambayo tungependa kushare naye ambayo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kakaangu, sijue hali yako.
Bana, mimi niko poa kabisa. So kwa ambao wanakufuatilia kupitia Njaro Media kale wa update, ungependa kufahamu majina yako?
Kwa majina naitwa Fatma Juma. Naitwa Fatma Juma.
Okay, sawa Fatuma Juma, mbona kama vibe hauna? Nini shida?
Mimi nina vibe kakaangu. Nikisema nianze kuongea hapa,
Sasa tunalitaka hilo vibe.
sijui nianze kuongelea wapi kakaangu. Nikisema nianze kuongea hapa utakimbia.
Okay, sawa, ulishia kuingia katika upande wa mahusiano?
Upande wa mahusiano kakaangu hata sitaki kuelezea kwa sababu upande wangu wa mahusiano ni mchafu.
Okay, tuangalie watu kwenye kamera, tuangalie kabisa kamera ile kule.
Yaani upande wa mahusiano kwangu kakaangu, kwangu mimi ni mchafu. Sitaki hata kuongelea kwa sababu nikitaka kuongelea hapa nina mengi.
Mchafu katika upande gani? Kwa sababu watu wanataka kufahamu hapa.
Yaani wanaume ni changamoto changamoto. Mwanaume mzuri sasa hivi ulikuwa ukiwa kibinti pale kidogo kidogo ndio utakuwa unaonekana, lakini sasa hivi akishakuzalisha na kuona wai wa nini. Kwa hiyo mimi sasa hivi yani sitaki kuongelea kwenye mahusiano. Yaani kama mahusiano wangu mimi ni changamoto, mwanaume wangu mimi ni changamoto changamoto kakaangu unavyoniona hapa.
Okay, sawa, ulishia kuingia katika mahusiano na ukafanikiwa kubaini, yani hao unaozungumzia uchafu. Sasa ilikuwaje? Hem, tupe cheni sasa, tuelekeze kwa sisi ambao tungependa kufahamu.
Yaani mimi kwenye mahusiano yangu mimi nimetokea kuyachukia kwa sababu gani? Mwanaume kama mwanaume unavyomuona, mimi nilikuwa kwenye mahusiano, lakini mahusiano yangu mimi nimekuja kupata changamoto hapa mahusiano Dar es Salaam. Yaani nimekaa zangu tu from nowhere, nimekaa, nimekuja huku Dar es Salaam, nilikuwa mimi nakaa zangu Arusha, kaja huku nikakutana na mwanaume, kweli tulikubaliana kwenye mahusiano, mwanzo mahusiano yalikuwa ni mazuri. Ila sasa jinsi tulivyokuwa tunaendelea, kadri tunavyoendelea kwenda, mahusiano ndo changamoto zikazidi kwenda. Lakini nilivyokaa naye, nimekaa naye huyu kaka, kila nikimwangalia namuona huyu kaka alikuwa ni mwema. Ila kwa sasa hivi, yaani mahusiano ni changamoto niliokuwepo naye.
Amebadilika sana, au sio?
Yaani kabadilika, sio kubadilika kidogo. Alafu kadri ninavyoendelea kusikia huko ana mahusiano na mwanamke mwingine. Hivyo kakangu mahusiano na mwanamke mwingine, mimi kwa kweli siwezi mahusiano mawili mawili babangu, ninavyokuambia hapa.
Wewe dini gani?
Mimi kwa kweli ni Muislamu lakini roho yangu mimi ngumu. Sina roho, yani nina roho ngumu na nina roho nyepesi. Siwezi mahusiano mawili mawili babangu. Yeye ana mwanamke mwingine huko.
Lakini kwenye misingi ya dini bwana, mtoto wa kiume ameruhusiwa kuwa katika mahusiano hata na wanawake wanne. Unalifahamu hilo?
Hey, awe na mahusiano manne babangu, mimi siwezi. Siwezi kuvumilia ndoa mbili baba. Hapa nilipo naweza kuvumilia ndoa moja tu. Mambo ya huku sijui Jumapili, Jumatatu siyawezi. Nataka tu sehemu moja, mwanaume wangu akikaa sehemu hiyo hiyo moja. Baba, mimi mahusiano ya wili ya nini? Ya nini babangu?
Yanakusaidia nini?
Yananisaidia nini kwanza? Si bora nikae single na enjoy. Mimi nataka ya nini babangu? Kwanza mwanaume ni stress tu sasa hivi. Kwanza nimekaa naye kwenye mahusiano unaona ni stress.
Kwa hiyo mimi sitaki sasa hivi, nimeamua tu niachane naye.
Stress kivipi? Kwamba alikuwa hakupii kile ambacho ulikuwa ukikihitaji kwenye mahusiano?
Yaani mwanzo alikuwa kweli yuko vizuri. Nikitaka hichi ananipa Fatma mimi. Nikitaka kile siongei napewa. Ila sasa hivi kwa vile yuko na huyu kidudu mtu huyu. Kwa hiyo ndo maana sasa hivi yani naona tu bora nichukulie poa tu kakaangu.
Na wewe ulijuaje sasa kama yupo katika mahusiano na mtu mwingine? Alikwambia ama ni wewe mwenyewe katika kufuatilia fuatilia ukagundua kuna mtu mwingine?
Katika kufuatilia fuatilia, kwa sababu mimi ni mwanamke. Umeona eh? Unaambiwa hivi mtu akunyimi, atakunyima chakula, atakunyima hela, lakini maneno hawezi kukunyima kakangu, atakupa tu. Umenisikia? Kwa hiyo atakupa. Nilikuja nikafanya mwenyewe na uchunguzi wangu nikajua kwamba ana mahusiano mengine na ana mwanamke. Na katika chunguza chunguza yangu yule mwanamke alinipigia mimi simu. Katika kunipigia simu kweli tukagombana tukagombana tukagombana, nikamchapa nikamsusa nikamtupia kule babu. Nikasema wa nini? Mwanaume naye akaja juu, nikaona potelea mbali atajua mwenyewe. Kwa hiyo
Kwa ukapoteza wote wawili sasa.
nimeamua kuishi single sasa hivi, nipo single. Niko zangu single na enjoy kakaangu, nilale usiku mwenyewe, najibaragusa huko na mwanangu atajua mwenyewe huko. Niko zangu single jamani kakaangu. Kwa sasa hivi maisha yangu ndio unavyoona yanazidi kuendelea. Nimefungua kamgawa kangu hapo juu. Asubuhi napika supu, jioni napika chapati zangu na maharage. Maisha yamesonga. Nikishika 200 200 zangu, 300 zangu naridhika na nenepa na enjoy kakaangu hupo.
Lakini ile moment ya kumkumbuka sasa, wewe ni kama vile umepotezea kabisa, kwa sababu sasa hivi unafanya mbanga zako, si ndio?
Yaani kwa sasa hivi kwa kweli atakuja kulia. Mimi nilipokea dharau zake. Umeona eh?
Ni dharau gani ambazo alikuwa anakufanyia? Ukiachilia mbali ile hapa kumtambulisha mtu mwingine katika mahusiano, kuna nyingine ambayo alishawahi kuifanya?
Dharau alizonifanyia ni nyingi sana kakaangu. Umeona eh? Kwa zile mimi nimezihifadhi. Ipo siku namrudishia dharau zake zote. Umeona eh? Kwa hiyo mimi sasa hivi na enjoy.
Ujue watu wengi bwana kwenye mahusiano wanafeli sehemu, kuna sehemu nyingi sana ambazo wanafeli. Lakini kubwa ambalo watu wengi wanafeli bwana ni zile moment unapokutana na mtu wako sasa, kwa sababu kuna wengine wanasema da, mbona mtu fulani bana anafeli sana. Yani way ambavyo ananipatia mbona kama tofauti, akienda sehemu za nje anapewa vitu tofauti. Sasa wewe ulikuwa unafeli huku nini, ama kuna sehemu ulikuwa unafeli?
Kwa kweli sitaki kuongelea huko, kwa kweli mimi nilikuwa sifeli kwenye
Wewe mwamba kabisa huko. Mbona unaonekana kama ulikuwa unafeli wewe?
Aise, siwezi kufeli kakaangu kwenye mambo kama hayo, siwezi kufeli. Ila wanaume hata uwape nini kakaangu, hata sasa hivi uwachukue uwabebe mgongoni, uwaogeshe, uwachukue usijui uwapeleke wapi. Mwanaume akishaona sketi fupi, akishaona tako, basi kachanganyikiwa. Kwa hiyo kakaangu mimi unavyoniona hapa, kutoka kwenye mahusiano watu wanasema ni ngumu, lakini kutoka kwenye mahusiano ni kitu rahisi sana. Alafu sisi wanawake tumeshategemea kwamba hivi ukimtegemea mwanaume, ukishamuona mwanaume akishaona kwamba unamtegemea kwa kila kitu, kwamba naomba 200, naomba 300, anakuchukulia poa. Lakini sasa tafuta pesa yako, kaa vizuri, tafuta pesa yako, fanya biashara, uone mahusiano unaona tu kawaida. Mimi naona sasa hivi kawaida, wala sioni mahusiano kwangu kama ni kama mwanzo.
Wanasema nyie watu wa Chuga, watu wa kaskazini huko, haswa watoto wa kike, yani mambo ya mahusiano bwana kama vile mnajiforce, yani sio mbanga zenu, ni amfagilii vitu kama hivi hapa.
Kwa kweli sisi watu wa Chuga hatufagilii hivyo vitu.
Sasa huoni kama ndo sababu ambayo imepelekea jamaa kuona mbona kama nipo na mtu lakini mbona yupo interest sana katika mambo ya kimahusiano?
Kakaangu, watu wa Chuga hatufagilii, tunafagilia sana kwanza tutafute pesa. Umeona eh? Mahusiano, mwanaume bila mwanamke kutafuta pesa atakuona kwamba wewe si
Sasa nyie amfagilii, ilikuwaje ukaingia katika mahusiano sasa? Au alikudanganya sana mshikaji?
Da, yani mshikaji aliingia sana, alikuja virus, alikuja juu.
Aliingia deep sana.
Yaani alikuja yuko juu sana, alafu si unajua sisi wanawake Wachuga.
Unakumbuka, ngoja, unakumbuka ni uongo gani ambao alikupatia mpaka ukakubali sasa ukaamua mazima uingie katika mahusiano?
Da, yani nikwambie kitu kakaangu, nilipokuwa naanza mahusiano na huyu mwanaume, changamoto yani ilikuwa sina. Ukitaka hiki mwanaume anakupa.
Ah, mshiko tu, kumbe chenchi chenchi tu ndo zilikupagawisha, si ndio?
Basi akawa yani anakea, yani yuko vizuri. Si unajua tena mtoto wa kike ukikea uko vizuri nini fresh. Mwanaume ukitaka hichi, wewe unataka chips, nakwambia baba, anaenda analeta. Mtoto kula.
Kumbe mtego.
Kumbe mtego.
Uko juu ya usi.
Nilikuwa sijui. Basi tukaendelea na hiyo challenge. Nilivyokuja kubeba mimba sasa, ile mimba ikaja ndi, nakwambia baba ananibembeleza. Nimekuja kuzaa sasa hivi nimechoka, lakini ndo hivyo.
Kumbe ule mtego wa chipsi chipsi nini, ukitaka kitu chochote kinaletwa, ndio kitu ambacho kilikufunga mpaka ukajaa mazima, si ndio?
Da, kakaangu sio chips tu. Yaani mwanaume alikuwa ananipa kila ninachokitaka. Hela, sijui nini, mazingira, kila kitu alikuwa ananipa ninachotaka mimi. Kwa hiyo sasa kakaangu, kuna kuchoka kwenye mahusiano, sio lazima kung'ang'aniana. Inabidi umpe nafasi aende anapotaka kwenda wewe.
Move on, au sio bana? Okay, sawa.
Anapokwenda yeye.
Ulifanikiwa kumfuatilia mtu ambaye amemchukua bwana wako kwamba alikuzidi sehemu gani? Yaani kwa kumfuatilia wewe ulimwona akakuzidi wapi?
Nikwambie kitu. Kwa kunizidi we sio rahisi. Hajanizidi kwa chochote. Basi tu wanaume.
Tamaa.
Tamaa, unakuta tamaa basi. Kwa hiyo nimemwachia kwa muda.
Ah, kwa muda kumbe.
Nimemwachia kwa muda.
Lakini kumbe bado unamtaka eh?
Sasa yule si baba watoto jamani, baba watoto muda wote saa yote atakuja, atatimba, atakuja, ataniambia mama watoto nini freshi. Si unajua sisi ukipigwa saundi 1 2 3 hawa hapa.
Unajua. Sasa jamaa anakusikiliza sasa hivi hapa na haya maneno ambayo unazungumza, anytime tu akija fresh.
Kwa sasa hivi bro, inakuwa ni ngumu.
Kuna mambo mengi sana.
Sasa hivi na mambo mengi nafanya, kwanza biashara zangu, si unajua na watoto wananitegemea. Na watoto wawili wananitegemea, mimi ndo mama, mimi ndo kichwa cha familia. Kwa hiyo mambo mengi natakiwa niyafanye. Sasa hivi mahusiano tunaweka pembeni, mambo mengine pembeni, tufanye tu focus na maisha yetu, vitu vingine viendelee.
Ah, vitu vingine tuachane navyo, si ndio?
Vitu vingine tuachane navyo. Tukisema tuanze kuongea hapa kakangu hayaishi. Tutaongea mpaka asubuhi. Tukisema tudadavue mahusiano tutadadavua mpaka asubuhi, lakini sasa hivi hayo mambo tuachane nayo. Sasa hivi mapito tu kibao mshikaji wangu.
Mapito kibao. Yes bana, mtazamaji wa Njaro Media, wakale wa update, mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa bana. Jukumu letu ni moja tu, kupita mitaa mbalimbali ndichi kuletea zile story ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Jukumu langu ni moja tu bana, kutembea kila kona, kila chocho, kuhakikisha kwamba nakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Nyuma kamera Karim Mandonga ndo anasimamia mchongo mzima kuhakikisha kwamba tunawaka kinoma noma. E bana, si tumewaka eh? Ya tumewaka sana kupitia kideo cha Njaro Media. E bana, niseme tu hatuna la ziada. Mwanzo wa safari huu uzalisha safari nyingine. So endelea kuwa nasi kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu nyama ni mwingi sana mwanangu, tutakuwa tunadondosha kila siku ya yote ambayo atakuwa akiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Yo, e bana, niseme tu hatuna la ziada mwanangu.